Maisha ya binadamu yamekuwa ni fumbo kubwa sana. Je, umewahi kujiuliza wale wanaoigiza filamu za ngono maisha yao yapo vipi? Kaa chini tafakari. Sasa kila mtu ana namna yake ya kuishi. Huyu bwana ni mmoja kati ya watu maarufu sana duniani, yaani wanafahamika sana duniani kupita maelezo. Binti huyu wanaume wengi wanamfahamu tena vizuri sana, tena sana. Mwanaume akibisha akisema hamfahamu mwanamke huyu, mwambie we, pepo kamwe hautaiona. Kuwa mpole. Sasa huyu binti mrembo mwenye sura ya kipekee anaitwa RYNAconnernew. Ni binti mrembo sana kutokea Amerika, ambaye maisha yake ni uigizaji. Sasa amekuwa ni maarufu sana duniani kwa muonekano wake wa urembo na sura yake nzuri yenye kuvutia. Kiukweli muonekano wake ni mzuri sana. Mwili wake ndo unamfanya aweze kuwa maarufu sana ulimwenguni kote. Ukimwangalia mwili wake ndo kitu ambacho kinawachanganya wanaume wengi sana duniani. Kwa muonekano wa ngozi yake ni mwanamke ambaye skin tone yake ni nyeupe yenye kuvutia. Mrembo huyu alizaliwa tarehe 12 Februari mwaka 1971 huko Santa Ana, California nchini Marekani. Hadi kufikia leo binti huyu ana miaka ipatayo 50. Sasa swali kubwa ambalo watu wengi tunajiuliza ni kwamba ilikuwaje akaingia katika uchezaji filamu za ngono? Je, familia yake ililipokeaje swala hili? Je, familia yake ilikubaliana na kazi yake ama ilikuwaje? Ukweli ni kwamba mrembo huyu baada ya kutafuta maisha kwa muda mrefu sana akajikuta ameangukia katika uigizaji na kucheza filamu za ngono, ambapo yeye anasema kwamba rafiki yake ndiye alikuwa chanzo cha yeye kuweza kujiingiza katika uchezaji wa filamu za ngono, kwamba alimwambia kuna saiti moja ama website moja ambayo ukijirekodi wanakulipa. Sasa alijirekodi kwa mara ya kwanza, walimlipa pesa nzuri sana. Akaona maisha yenyewe kumbe ndo haya, ngoja nizame huku huku nipige mtonyo. Anyway, tuachane na hayo. Ukweli ni kwamba baada ya mrembo huyu kuangukia kwenye kazi hii mubashara ambayo inampa pesa nyingi nyingi tena sana, haijawahi kufahamika kwamba nani ni mzazi wa mrembo huyu au nani ndugu wa mrembo huyu. Imekuwa ni kama kiulizo, imekuwa kama ni siri kubwa sana ambayo kamwe hakuna ambaye ameweza kuifahamu. Lakini moja kati ya maswali ambayo wengi huwa tunajiuliza kwamba hawa wanaocheza filamu za ngono hivi nao huwa wanaolewa? Hata huyu binti je, ameolewa au ikoje? Sasa ukweli ni kwamba binti huyu aliweza kubahatika kuolewa na mwanaume aliyefahamika kama Dog, ambaye ndiye aliweza kumuoa na kuishi naye kama mke wake. Sasa kitu ambacho nakiwaza, nadhani na wewe unakiwaza hicho hicho, huyo mwanaume wake anaruhusu vipi mke wake akashiriki katika mchezo wa ngono? Bana we, it's so fantastic, inahitaji kuwa na moyo wa chuma sana. Ambapo binti huyu pia alibahatika kupata mtoto wa kike anayefahamika kama Dylan Phoenix, ambapo pia kupitia ukurasa wake wa Instagram pia ukiangalia huko utakutana na picha zake nyingi sana, picha kama za mama yake, ambapo pia binti huyu pia naye ni mwigizaji ambaye anafanya shughuli za kuweza kuigiza. Kitu unachojiuliza wewe ndo mimi najiuliza hicho hicho, kwamba sawa, huyu mwanamke ana umri wa miaka 50. Je, bado anaendeleza ligi yake ya mbuzi? Ukweli ni kwamba hadi sasa binti huyu yupo katika mapambano ya pesa na anakadiriwa kuwa na umiliki wa utajiri wa kiasi cha pesa za Kimarekani USD ama pesa za Kimarekani dola milioni 1.5, ambayo kwa pesa ya kibongobongo, kwa pesa ya sasa, kwa pesa ya leo sawasawa na bilioni 3 na milioni 459. Na utajiri huu ni kwa makadirio tu, inawezekana ana umiliki wa mpunga mkubwa zaidi ya huu. Haya ni makadirio tu ya chini kwamba inawezekana atakuwa ana umiliki wa pesa za Kimarekani dola milioni 1.5. Hadi sasa haijawahi kufahamika mwanamke huyu amesoma shule gani wala amesoma chuo gani. Imekuwa ni kiulizo na maswali ambayo watu wengi wameshindwa kufahamu na kuweka bayana. Lakini kubwa kuliko Baada ya kujiingiza katika mchezo huu wa ngono ama uchezaji wa filamu za ngono, amewahi kushinda tuzo kubwa katika maisha yake ya uigizaji wa video hizi, video za utupu ama video za ngono. Kama mwaka 2005 alifanikiwa kushinda tuzo ya AVN Awards ama tuzo ambayo inafahamika kwa mdadavuo kama Adult Video News Award, pamoja na tuzo aliyoweza kuishinda mwaka 2016, tuzo ya XRCO Comeback Award. Haya ni machache tu kumhusu nyota huyu maarufu duniani. Kuna mengi sana ambayo yapo juu yake, lakini hayajawekwa bayana juu ya maisha yake. Huyu hapa ndiye binti ambaye ni maarufu sana, wanaume wanamfahamu sana, sio kidogo. Anaitwa RYNAconner, binti ambaye amefanya makubwa sana katika uigizaji wa filamu za ngono toka kipindi hicho mpaka leo hii anaigiza. Karibu sana, kuna mengi sana ambayo duniani yapo, lakini kila siku nimekuwa ni mtu ambaye nakujuza mambo mengi tena mengi sana katika historia na baadhi ya vitu ambavyo inawezekana usitegemee kuvifahamu historia zake, lakini hapa pekee ndipo ambapo nitakujuza mengi tena mengi sana. Ungana nami kila siku kufuatilia makala na habari mbalimbali ambazo kila siku nitakuwa kinara kuweza kukusimulia na kukujuza. Cha msingi, tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Unataka historia ya nani siku nyingine? Niachie majibu yako hapo katika comment. Je, unamfahamu vipi mwanamke huyu? Je, kitu gani ambacho kinakukumbusha baada ya kuweza kuifahamu historia kidogo tu ya mwanamke huyu? Mimi sifahamu wala simfahamu vizuri. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media.